Nianze upya.
Mrekodi.
Tumesema kuna masuala ambayo hayajazungumzwa sana kwa kupewa uzito wao. Kwa mfano ukiangalia swala la mchango wa dini limeandikwa kwenye vitabu na kwenye syllabus, ingawa halijaandikwa moja kwa moja, lakini lazima ulizungumze kwamba
Naam.
dini zilikuwa na mchango kwenye harakati za uhuru.
Naam.
Sasa unapoanza kufundisha pia kuanzishwa kwa ukoloni, chanzo kimojawapo kilichofanya ukoloni uje ni dini. Wasema wamishonari walikuja kulainisha nyoyo za Waafrika, na utatumia kabisa baadhi ya vipengele vilivyoko ndani ya Biblia kwamba waliambiwa mafundisho kama mtu akikupiga kofi la mkono huu mgeuzie la kushoto, kumnyang'anya koti, mpe shati. Kwa tunaitumia kama mifano ya kusema dini ilitumika kuwalainisha Waafrika wa ukubali ukoloni. Lakini unapokuja katika kuondoa ukoloni unakuja kuitumia dini. Sasa unapouliza mwanafunzi ambaye yuko makini atakuuliza swali. Wakati ukoloni ulianza umesema dini ilisababisha ukoloni uje. Sasa ilikuwaje dini ikauondoa? Sasa kwenye kufundisha swali hili linaleta ukakasi kwa sababu unapolijibu ukijaribu kutafuta nyaraka, ukizitafuta nyaraka, utakuta nyaraka za dini moja ndizo zimeongoza mapambano. Unapozileta kila mtu anashtuka, anakuambia wewe bwana una miaka mingapi? Yaani anakuambia utapoteza kazi, kwa nini unagusa jambo zito kama hili? Lakini unamwambia historia huwa haiangalii usoni au haitaki kusifia, inaleta ukweli. Aidha unaupenda, upendi, una uhitaji, utabaki kuwa hivyo. Sasa unapotaka kugusa, hakuna anayetakuwa tayari kukusikiliza.
Manyenye umeuliza swali zito sana.
Swali zito. Kwa maana nimekwambia nataka kuuliza swali zito kwa sababu linasumbua hata tukikaa wenyewe walimu.
Swali hilo lilikuja katika ile kamati ilikuwa inaandika historia ya Magufuli ambayo mimi nilikuwemo, na wakaweka baadhi ya wanasema taasisi za Kikristo zilizosaidia harakati za uhuru. Mimi nikaambia hapana, hakuna taasisi yote ya Kikristo iliyosimama na Nyerere kumuondoa mkoloni hapa. Swali zito sana. Nazungumza maneno hayo, tulikuwa na kama kwamba tulikuwa tunapangwa katika kamati watu sita, watu watano. Tupo kwenye hall. Mimi nikizungumza watu wanajua tu kinatoka kitu kule. Maana nilikuwa tofauti nao. Na pale nilikuwa mimi, afu alikuwa mwalimu Hussein Bashiri. Hussein Bashiri katika vitabu zaidi ya 10 vya historia. Na vyote kaeleza mchango wa Waislamu katika ustaarabu na maendeleo ya pwani Afrika Mashariki. Mimi nimeandika kitabu changu sasa. Nikasema waasisi wa African Association ni Cecil Matola, President, Secretary Kleist Sykes, Abdallah ndio wake, Mzee bin Sudi, Ali Saidi Mpima, Zibe Kidasi, Suleiman Majisu, Rakes Kusi na Watson Watts. Hawa wako 9, 6 wote Waislamu. Katika mswada alioandika Kleist anaeleza hili, anasema kuwa Wakristo wakikatazwa kujiingiza na mambo ya siasa, na kabla hawajaunda African Association hawa walikuwa wakiwakilishwa na Father Gibbons kutoka misheni ya Pugu Minaki, unaona. Lakini walipoanza hii chama hiki wakaona kuwa mambo yao kwanza wamejazana Waislamu wengi na mambo mengi ya malalamiko ya Waislamu yanapitia mle. Sasa Mzee bin Sudi akasema hapana, hii itatuvurugia. Sisi tunataka chama hiki kiwe kwa jumla cha watu wote. Sisi tuanzishe chama kingine, Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, ili Sisi malalamiko yetu yote dhidi ya wakoloni wa Uingereza tutapitishia humu. Na ilikuwa tabu sana kuweka Jamiatu Islamia fi Tanganyika mbali na African Association. Abu Sykes huyo kasoma darasa moja na babangu Al-Jamiatul Islamia Muslim School. Wote ambao hata ile safari ya Nyerere kwenda UNO, safari ya kumwaga, ile dhifa ya kumwaga ilifanyika kwenye jengo la Al-Jamiatul Islamia. Liko jengo alijenga pale, iko mpaka leo na limechukuliwa na serikali, na serikali haitaki kuwarudishia Waislamu. Lumumba na mtaa wa Grey ambao sasa unaitwa Maxim Bwana, lakini kibao kijabadilishwa. Na ukitizama harakati zote zile kote tutakapokwenda, majina yote ya Waislamu tu. Nyerere amekuja Dar es Salaam 52. 52 Wakristo wanabaguliwa Dar es Salaam. Ukitaka chumba unaambiwa nenda Mission Costa, kwa sababu Uingereza waliweka ile kama sehemu ya Kristo. Unakwambia nenda Mission Costa, ndiko unapoweza kupata chumba. Abdul Sykes amemchukua Nyerere kaishi naye ndani ya nyumba yake, kuonyesha kuwa sisi hatuafiki na ubaguzi unaotuletea Uingereza, sisi wote ni kitu kimoja. Lakini bahati mbaya sasa tumeeleza hapa, tumekuja kuandika historia hii yote. Njoo kwa kina mama, utamkuta Halima Selengia, Amina Kinabo, utamkuta Halima Hamisi, Titi Muhamedi, Tatu binti Mzee, Sharifa binti Mzee, Mama binti Maalim. Hao wote Waislamu, hao wote Waislamu. Njoo tukuta kamati ile ya nani baraza la wazee watano, mwenyekiti Sheikh Islam Kadiri, wote Waislamu. Sheikh Hassan bin Amiri Abdu anamchukua Nyerere anampeleka kwa Sheikh Hassan bin Amiri kwenye madrasa yake. Huyu ndio kiongozi wetu, na wakamuunga mkono. Sasa haya yote yakafutwa yote, kwa sababu sasa watu, manake uhuru ulikuja na changamoto zake bwana. Uhuru ulikuja na changamoto zake. Historia hii hawakuitaka, haikutakiwa historia hii. Ndio hapo unapata shida wewe. Wanataka kufanya kuwa ile dini ndio Ukristo uleta uhuru, sio dini yenyewe Uislamu. Sijui kama nimekujibu vizuri au niendelee. Umeelewa?
Nimejibu vizuri, nimekuelewa.
Rehani Waikela kakamatwa mwaka 64. Pamoja na babu yangu Salum Abdallah. Babu yangu kafanya makubwa katika nchi hii. Tusimueleze hapa, kwa siku maalum nitakuja kuhadithia.
Sawa sawa.
Wanashutumiwa kwa kuchanganya dini na siasa. Nyerere anasema mimi nimefanyiwa kisomo kwa Tambaza, dua. Yako wa kwanza kufanyiwa dua. Mtu wa kwanza kufanyiwa dua, mtu wa kwanza kufanyiwa dua ni Rashidi Alimeli. Mtu wa pili, na yote hayo kwa kijana tano, mtu wa pili ni Abu Sykes. Dua kama ilifanywa Nyerere. Halafu ikafanywa dua nyingine Nyerere akafanyiwa Lindi kwa nyumbani kwa Suleiman Mnonji, na alisoma dua ile alikuwa huyu Sheikh Hamis, siku hizi kichwa changu kikamate bwana ya majina, ilikuwa ya zamani hapa, itakuwa jina lake. Akaenda kura tano, kura tatu ile lete matatizo, amekwenda Mnyanjani kufanyiwa dua vile vile, Mungu atuvushe na hii. Sasa hii ndio historia, hii ndiyo historia yetu. Sheikh Yusuf Badi Lindi kafanyiwa dua na Sheikh Yusuf Badi, na Yusuf Badi amepewa nani mtaa Lindi, jina lake kibao kipo kabisa, kuonyesha hata picha. Sasa hii ndio historia inawapa shida, na mwalimu akawa hataki kabisa kusikia habari ya Uislamu katika ndio maana mimi kitabu changu nikakiita The Life and Times of Abdul Wahid Sykes 1904 to 1968, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika. Makusudi nimeweka the untold story of the Muslim struggle, ile ule ukweli ukae wazi. Tunafichana nini? Tunafichana nini? Hatuna haja kuficha.
Wao waje wasema hapakuwa na harakati za Uislamu hapa kumtoa. Mimi kwa hili nilialikwa mimi Northwestern University Chicago. Hawa ndio wanaongoza dunia nzima katika historia ya Afrika. Na nilipomaliza kusoma kuzungumza pale, alinialika kwa idara anaitwa Jonathan Glassman. Akasema mimi na Mohamed vitu vingi bwana hatukubaliani. Mimi na Glassman tunajuana kabla ya yeye kunialika Marekani. Kuna kwenye chuo chake kuzungumza. Alialika Marekani alikuwa ni Professor James Giblin, University Hour, idara ya African Studies, African History. Akasema lakini kitu kimoja mimi namshukuru Mohamed kuwa we never knew that Nyerere came into power through a very strong Muslim movement. Hii ndio maneno yake ya mwisho anazungumza. Ndio hiyo bwana.
Nashukuru sana.
Asante bwana. Magharibi mimi tutakwenda kuswali sasa.
Asante.